Mtazamaji, kiashirio hicho kinamaanisha kwamba ule wasaa wa kuweza kupitia vichwa vya habari katika magazeti yaliyokifikia chumba chetu cha habari siku hii ya leo ndio huu umewadia, na hapa na shaka tunaamini kabisa kwamba umehabarika kupitia taarifa yetu ya habari iliyoletwa kwenu na Betty Omara. Na katika kupitia vichwa vya habari vya magazeti haya, siko mimi peke yangu, bali nitakuwa na mwenzangu Betty Omara tukijaribu kuchombeza kidogo katika baadhi ya vichwa vya habari ambavyo tunaamini kabisa kwamba vimevutia na vinatengeneza mijadala kwa siku hii ya leo. Na tukianza na magazeti ya michezo kama kawaida yetu, tunaanza na gazeti la Bingwa, huku habari kuu ikiwa ni wamekaa. Hii ni mechi ya jana ambayo ilipigwa huko Tanga kati ya Yanga na Coastal Union.
Yeah.
Ya Beti, jana tulishuhudia Yanga wakifanya yao kule na hivyo kujihakikishia kufika kileleni kwenye msimamo wa ligi.
Jana walisema Yanga kucheza mdumange.
Mdumange. Jana magazeti yalikuwa yanahoji, je, Yanga ataweza kucheza mdumange huko Tanga? Sasa inaonekana kabisa kwamba Yanga kaucheza huo mdumange na kaumudu haswa mpaka kapata tuzo yake.
Jana ukikutana na shabiki wa Yanga jana, yani amefurahi, yani hana hata kama ana matatizo kwake, lakini stress zimeondoka kwa sababu ya mpira.
Jana tulishuhudia mtanange huu kupitia Azam 2 ya Azam TV.
Yanga wameshinda. Yeah.
Mwishoni mwa michezo tuliona burudani ambayo mashabiki walikuwa wakiifanya. Kuna wale wakaka wawili walikuwa wakicheza staili yao wenyewe, ilikuwa inavutia sana, lakini kuna wengine walikuwa wakitembea kwa kutumia makalio yao.
Hey.
Ilikuwa ni hatari kweli. Sasa wacha tuendelee. Gazeti hili la Bingwa inasema wamekaa, Yanga yajikita rasmi kileleni, Pluijm yatamba kutongoka mpaka kieleweke. Na katika habari picha hapa anaonekana mfungaji wa bao la Yanga Nadir Haroub Cannavaro akishangilia bao lake, huku picha ndogo ikimuonyesha akipongezwa na kocha wake huyo Pluijm. Habari nyingine ni mashabiki Yanga Coastal wazipiga kavu kavu Mkwakwani, hasira za mashabiki haya na kuchokozana kwa hapa na pale. Wanne Simba gumzo Tanga, Goran aivamia Coastal. Vimeo vilivyowahi kusajiliwa na Ferguson utavipata katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili la Bingwa. Tukiingia katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, Yanga yajikita rasmi kileleni ni kufuatia mechi yake ya jana iliyochezwa na Coastal Union na Yanga kuibuka mshindi kwa bao 1-0 na hivyo kuwawezesha kucheza ipasavyo kabisa mdumange ambao Betty Omara ametukumbusha kwa siku hii ya leo. Wanne Simba gumzo, Yanga Coastal wazipiga kavu kavu. Hawa ni mashabiki wa Yanga na Coastal jana baada ya mechi waliamua kuvuliana uvivu. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, kiungo Yanga adai siasa zinaua soka la Tanzania. Unataka kujua ni kwa namna gani? Basi amesema maneno haya, pata nakala yako hii ya gazeti hili la Bingwa, na habari hizi utazipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na tukiingia katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa, katika maandishi makubwa kabisa ya njano yamepewa wino mzito, imeandikwa Mungu, Mendes akufuru kuhusu Ferguson. Habari hii nitaisoma kwa ufupi tu. Wakala Jorge Mendes amesema ni ngumu kwa Manchester United kumpata mtu mwingine wa kuziba pengo la Sir Alex Ferguson, akidai kuwa kochi huyo wa zamani ana akili na ni Mungu. Ndio maana anasema kwamba amekufuru kumfananisha binadamu na Mungu ambaye hapaswi kufananishwa na kitu chochote kile. Na habari nyingine ni Cuadrado awapagawisha mashabiki wa Chelsea. Bellerin amzidi Mario Balotelli shabaha. Tukiachana na gazeti hili la Bingwa, mtazamaji, tuendelee katika gazeti la Mwanasoka. Hili ni gazeti maalum kwa hawa vijana wa Msimbazi, yani Simba. Habari kuu ni Simba yafanya umafia, Madridi wanogewa Simba, wachomoa wawili zaidi. Kocha Yanga amsifu Okwi, Simba waanza usajili mapema. Na habari zingine ni fedha za Simba za mtesa Ngasa, Agrey Morris Nyoso wanasa mtegoni, na Suarez ajuta kuhamia Barcelona. Na katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanasoka, Simba ifanyia umafia Coastal Union.
Simba inashuka katika dimba la CCM Mkwakwani Tanga kukipiga na Coastal Union Jumamosi ijayo, huku wadau wa soka wakijiuliza, je, inawezekana kweli Simba wakaweza kumpiku Yanga? Maana Yanga jana alidhihirisha kwamba Tanga ni sehemu yake ya kupita tu, wala hawezi kukutana na kizuizi chochote. Je, na Simba nao itakutana na magogo na mawe na hivyo kuahirisha safari, au itakuta ni njia nyeupe kama ambavyo wenzao Yanga walifanya? Na katika ukurasa huu wa pili tukutana na Real Madrid wanogewa Simba wachomoa wawili zaidi. Juma lililopita timu ya Real Madrid Castilla ilipiga hodi klabu ya Simba kwa ajili ya kutaka wachezaji wawili kwenda kufanya majaribio kwa ajili ya kikosi B cha klabu hiyo. Ni habari njema hiyo mtazamaji, kama na ni mdau pia wa soka, inaonyesha ni kwa namna gani basi soka letu linazidi kukua. Ukitaka kufahamu mengi zaidi, pata nakala yako hili la Mwanasoka ukurasa huu wa pili. Ndibalema fiti kuivaa Coastal Jumamosi. Agrey Morris Nyoso waingia mtegoni. Fedha za Simba za mtesa Mrisho Ngassa. Goran nilimfikiria Okwi kuliko mchezo. Na kocha Yanga amsifu Okwi. Kocha mkuu wa Yanga Hans Pluijm ameshindwa kuficha hisia zake kwa kuambia wachezaji wake kwamba wanatakiwa kujituma kama alivyokuwa anafanya Emmanuel Okwi. Na Kaburu, Simba hakuna tatizo. Huko katika picha ndogo hapo anaonyeshwa mwenyewe Godfrey Nyange au Kaburu. Simba yaanza usajili mapema, utakutana nayo katika gazeti hili la Mwanasoka ukurasa wa 3. Na sakata la msanii maarufu na mtandao wa Freemason. Msanii na mwigizaji maarufu hapa nchini amekiri kuwa yeye ni mmoja wa wanachama wa Freemason na akawataka watu wasiogope kujiunga na mtandao huo. Nataka kujua ni msanii gani huyu na habari hizi za Freemason, je, ni habari za kweli au ni habari za kufikirika? Utazipata katika gazeti hili la Mwanasoka, kwa sababu mpaka sasa hivi hususan hapa kwetu Tanzania bado tunajiuliza hivi kweli hawa Freemason wapo au ni kundi la kufikirika? Sasa msanii huyu amefunguka akisema kwamba yeye ni mwanachama wa Freemason, lakini tukielewa kwamba hawa Freemason wao wanajiitaga Secret Brother. Sasa kama ni Secret Brother, inakuwaje mtu atamke hadharani kwamba yeye ni Freemason? Lakini unataka kujua habari zaidi, pata gazeti hili la Mwanasoka ukurasa wa 3. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanasoka, kichwa cha habari kinasema acha ubahili, Palu ampasha Arsene Wenger.